Hatimaye shirika la kijamii la Bridge of Hope lenye makao yake katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, limefanikiwa kusafirisha vijana 100 hadi jijini Nairobi kwa mashindano. Hii ni baada ya taarifa ya shirika hilo kuhitaji ufadhili upeperushwa na Benvin TV mnamo wiki iliyopita na kufikia baadhi ya wahisani akiwemo mbunge wa eneo hilo Badi Twalib ambaye amejitolea kuunga mkono safari hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa shirika hilo la Bridge of Hope David Mutugi, vijana hao ambao wanajumuisha wasichana na wavulana wa chini ya miaka 17 wanatarajiwa kushiriki michezo mbalimbali ikiwemo kandanda, basketball, taekwondo miongoni mwa fani nyingine.
Tuna furaha kubwa sana siku ya leo kumpata mgeni wetu Mheshimiwa Badi Twalib Fulangenge, kijana mwepesi ambaye amefika siku ya leo kutupatia flag off, ambaye anatupatia flag off kwamba tuna safari ya wanafunzi kwenda Nairobi katika michezo ya futiboli na volleyball na netball na taekwondo. Tunaenda kushindania tournament ambayo tukipata round 1 tukiqualify tunaingia kwa round 1 ya kuqualify tupate 1.5 million. Tunafanya hivyo kwa sababu kikundi hiki kimekusanya wanafunzi kutoka shule zote ziko eneo la Jomvu, kutoka Miritini, Jomvu hapa kwa Sheikh Badi Twalib yenyewe ambayo ni timu kubwa, kwa sababu ya kuleta vijana pamoja ili tujibu swali la kuwa watu wanasema watoto wameharibika. Swali ni je, wakisemekana wameharibika ni lipi tunafanya? CBO ya Bridge of Hope ikasema kama vile jina Bridge of Hope, tuwalete pamoja, tuwe na hayo matumaini, bridging the gaps through networking for sustainable development. Siku ya leo sio yangu, ni ya mheshimiwa kutupatia baraka zake pamoja na wazazi ambao nawaheshimu na timu kubwa ambayo najua hawa, kama vile ambavyo Harambee Stars imetengeneza watu, sisi pia tunaenda kutengeneza watu, na rais alivyo promise akapea watu pesa, na sisi tutapata zetu, kwa sababu Wakenya wameonyesha kwamba sio tu kuwa tutakuwa tunalaumiwa, tukitiana nguvu kwa pamoja mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo
Badi ambaye ameongoza kuanzisha kwa safari hiyo rasmi amewasindikiza na shilingi 150,000 huku akiwatakia kila la heri.
Kwanza nataka kuchukua fursa hii kushukuru Bridge of Hope CBO Kenya kwa this noble initiative. As a member of parliament, I want to tell them count on my support always. Nitasimama pamoja na nyinyi wakati wowote. Alafu nataka kusema kwa leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu hawa watoto, they are the leaders of tomorrow, na ni lazima kuwapata hawa wawe viongozi wa kesho. We have to mold them today in order for them to become future leaders. Na mimi kama kiongozi nataka kusema leo dunia mzima yajua kama tulikuwa na parliamentary group meeting ambayo imehudhuriwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto na party leader wetu Raila Amolo Odinga Nairobi. Lakini kwa ajili ya kwa kuwa leo kubaki kule, kando na mambo yote, lakini nitakosa fursa ya watoto hao wangu kwa flag off kwenda Nairobi, and most of them is their first time kwa wao kutoka nje ya kaunti yetu. Mimi nimekuja hapa katika njia ya kuwapatia motisha watoto wetu, nimesema na mimi niwasindikize na mkono wangu wa shilingi 100,000. Badi oye! Na furaha sana kumingle na watu wangu namna hii. Kwa hivyo nasema on top of 100,000 that I have contributed for this cause, nataka kusema I will add on top 50,000 Kenya shillings.
Badi aidha ameahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na shirika hilo ili kuhakikisha vijana wa Jomvu wanasaidika na kukuza talanta zao. Ali Vincent, Benvin TV.